Tulikuwa tumemkodishia Parapara Mazebele, akaendelea kulima kwa miaka 2. Baadaye tukashtakana kule Mlezi. Baadaye mwezi wa 6 akaweka nyumba. Nikamwambia kwa nini umeweka nyumba? Akasema hiki kiwanja nilinunua na nani? Kwa mzee Kulata. Sasa nikaenda kumuuliza baba, baba akasema hivi hajanunua, alikodishiwa.
Mwaka 2007 mzee Kulata mwenyewe aliniuzia kiwanja hiki mbele ya mwenyekiti wa kitongoji wa eneo husika, nikaanza kukitumia na nikapanda hii miti tuliyomo hii.
Yupo mwenyekiti wa kitongoji.
Mwenyekiti wa kitongoji aliyekuwepo kipindi hicho hayupo.
Hayupo, kipindi hicho hayupo.
Ndo maelezo yangu kwa ufupi. Nikawa nimekimiliki kama mmiliki.
Kuna nyaraka
Ndio, na barua ya manunuzi.
2007. Mashahidi waliokuwepo wakati huo
Yupo mmoja tu huyu.
anaitwa nani?
Sikujua.
Shahidi wako ni mmoja tu, mwingine nani?
Wapo watatu. Mwingine yuko Mwanza, anaitwa James Sekela hapo.
Anaitwa nani? Kulata mwenyewe yuko wapi?
Kiwanja ishaga kulipa.
Amfariki.
Wakati unalinunua hili shamba ulishirikisha familia ya muuzaji?
Ndio, kuna watoto wake wawili waliweka saini.
Wako wapi?
Sijui labda kwa sababu yule mzee alihamia Mwanza. Baada ya kuwa amehama huko ndo akaniuzia. Akahama na familia yake.
Yaani wakati anakuuzia ulijiridhisha kwamba familia imeshirikishwa?
Ndio. Mke hakuwa naye.
Au vijana wana umri gani?
Mwingine ananizidi umri. Mwingine tunakuwa ni kama anaweza kumzidi kwa mwaka mmoja au miwili.
Naomba nione, niangalie. Huyu mzee huyu mmiliki wa shamba alifariki lini? 2017.
2017. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ndipo ulipoanza kama mgogoro. Taeleza.
Mwenyekiti wa kitongoji aliyekuuzia yuko wapi?
Yuko hai.
Yuko wapi hapo? Na hii barua iliandikwa na nani?
Na yeye mwenyewe.
Ndio mwandiko wake huu.
Ndio. Kama yupo hapa mpa ipitie.
Yuko wapi?
Sio mwandiko wangu.
Naweza nikakupa peni na karatasi? Niandikie halmashauri ya wilaya Ukerewe, ya wilaya Ukerewe.
Halmashauri
Msaidieni hata kumwekea ili aandike vizuri, hata kiti, hata mgongo, mwenye mgongo.
Au kiti kama kipo kiti.
Sikiliza.
Andika hapa kwa mzee askari mwanajeshi mstaafu.
Halmashauri
Halmashauri ya wilaya Ukerewe.
kitongoji cha Stone.
Haya. Naomba hiyo tu karatasi, natosha. Haya, wakati wanaendelea kuangalia angalia kujiridhisha ridhisha, tuwaelezee kuhusiana na mgogoro huu uliokuwepo hapa.
Ninaelewa fika kwamba hiki ni kiwanja cha marehemu Kulata Lyakulima. Ninavyosikia kwamba Parapara Mazebele alienda Mwanza kwa mzee Kulata Lyakulima, wakafika, sijui alimuomba, sijui ilitokanaje, akasema kwamba ninataka kiwanja cha huko Ukerewe kama wewe kule ulishahama, sijui walikuwa wakakubaliana kwamba mimi sirudi tena huko. Sasa hayo ni mazungumzo yao na mzee.
Eti hii hati iliandikwa mwaka gani?
2007.
Sio kweli. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Nisikize kwa makini. Karatasi ina mfumo fulani wa kudecay, yani kuchakaa au kuharibika.
Ndio.
Sio, umenielewa? Hii karatasi ni mpya kabisa.
Sasa
Nisikilize basi.
Sisi umesema
Sio, umenielewa? Yaani tukileta karatasi na uzuri wake huwa mimi na tabia ya kuhifadhi karatasi. Yaani kila baada ya miaka fulani wanahifadhi. Nikikuletea karatasi ya 2007 hapa, utaiona kabisa hiyo karatasi imechakaa. Kwa mimi yani kwa kuiangalia tu hii karatasi, yani naona kabisa hapa pana forgery.
haya.
Katika hayo umesema huyu bwana aliandika. Yeye anakanusha, anasema mimi sikuandika. Lakini pia tumejaribu kuangalia maandishi ya kwake na ya kwako na hii kwenye barua, ukilinganisha K yake na K zilizokuwepo hapa ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
C yake na C iliyokuwepo hapa ni C mbili tofauti. S zilizopo hapa na iliyokuwepo kwenye makubaliano ni S mbili tofauti. Kwa hiyo kitaka cha kwanza unaangalia tu hizi irabu na hizi herufi zilivyoandikwa hapa, unapata uhakika kwamba hili jambo huyu na binadamu hata kama ataupindisha mwandiko hawezi kupindisha kwenye herufi. Herufi huwa zinakaa pale pale, kila mtu ana namna yake ya uandikaji wa herufi. Sasa hili la kwanza, lakini tulijaribu kuangalia hapa, sijui wenzangu watakuja. Ukitizama kati ya hawa walio mashahidi kuna mmoja ndiyo aliyeandika, ambaye ukitizama shahidi huyu Liakulima Kulata ni nani huyu?
Kijana wake
Kijana wa nani?
Waliniuzia.
Sawa, yani shida sisi hatuna tatizo na nili. Wewe umesema huyu ndo aliandika.
Huyu ameruka kwa sababu si ni ukoo mmoja.
Sawa, ukisoma hapa shahidi ni binti,
kijana.
Kijana.
ni kijana.
Ni kijana.
Huu mwandiko ukiuangalia jinsi ulivyoandikwa, shahidi kama sio sikujua basi ni huyu.
Atusaidie mwenyekiti sahihi yake atusaidie hapo.
Sasa utusaidie sahihi ya mwenyekiti hapo. Sahihi yako mwenyekiti.
Weka sahihi 5.
Umesema unaitwa nani?
Mashaka Ndege.
Mashaka nani? Ndege. Haya, tuambie kati ya hizi saini zako ziko wapi?
Kwenye hii document hii, sahihi yako ni ipi?
Haipo hapa.
Hii sio ya kwako hii?
Chini kabisa. Hapa kuna vitu viwili vimefanyika. Kuna Mashaka Ndege Msomi na Liakulima Kulata. Hawa ndo walokuibia. Sababu hapa marehemu hatukumuona. Kuna saini ya marehemu?
Saini ya muuzaji.
Si ndio marehemu?
Si ndo marehemu?
Eh?
Marehemu yule mzee alikuwa anaandika.
Ndio.
Saini yake iko wapi?
Ni 2007, yeye amefariki 2017.
Saini yake iko wapi?
Hatujakataa, yani sahihi yake hapa tuonyeshe ya marehemu.
Ya yule mzee.
Si hapa muuzaji.
Ndio hii sahihi yake hii.
Hii. Sasa huoni kama hii na huyu aliyeandika hapa na huyu ni sawa? Huoni?
Aliuzia vijana wake hao wawili wameweka saini.
Saini ya mzee. Sasa mzee haipo.
Hii mali ilikuwa ya nani?
Ya mzee mwenyewe ndo aliuza.
Si ndio alipaswa saini hapa?
Sasa alitakiwa saini yeye.
Si ndio amesaini?
Yuko wapi? Wewe sisi ni wataalamu kweli kweli.
Hiyo ya mwanzo hiyo.
Mimi kitaaluma ni mwanasheria, hao wote umeona wamebobea kwenye kazi hiyo. Huyu ni kamanda wa TAKUKURU. Anafanya hizo kazi hizo miaka yote. Hao wote unaowaona hapa, hakuna mtu ambaye huyu kazi yao ni hiyo. Polisi, upelelezi. Sasa hapo ukituambia mzee katia saini, saini ya mzee iko wapi? Hoja ya msingi hapa tulikuwa tunaangalia umiliki, uhalali wa umiliki wa ardhi husika. Lakini kwa nature ya hii barua kuna mambo matatu yameonekana. Jambo la kwanza, sehemu ya mashahidi ambayo mnunuzi amewataja wamemkana katika ile barua kwamba wao hawakuhusika kuandika, kwa sababu mkataba wote lazima ufanyike na mwenyekiti wa kitongoji awepo. Mwenyekiti ambaye anasemekana ndio aliyekuwepo wa kitongoji anakataa kwamba huo mkataba haukufanyika mbele yake. Mnunuzi anakiri kwamba sahihi ile ilikuwa sio ya muuzaji. Kwa tafsiri hiyo kwamba yule mzee hakuweka sahihi katika sehemu ya makubaliano. Kwa hiyo hakuna sahihi ya muuzaji akikiri kwamba nimemuuzia mtu fulani. Lakini kumekuwa kukifanana kwa miandiko kati ya mashahidi husika. Mashahidi ambao aliyetoa ushahidi na aliyeandika barua miandiko yao inafanana. Karatasi inasemekana ni ya mwaka 2007, lakini ukiitizama karatasi unaona kabisa ni karatasi ambayo ya miaka ya hivi karibuni, haizidi miaka 3-4.
Haifiki miaka 3.
Mwenyekiti wa kitongoji anaukataa ule muhuri kwamba haukuwa sehemu ya muhuri ambao yeye alikuwa akitumia kipindi kile.
Walikuwa wakitumia kipindi kile.
Kwa hiyo hata muhuri unasemekana umefojiwa. Kwa hiyo haya tunaendelea kuyachunguza. Tutayachunguza na jeshi la polisi litafanya uchunguzi wake. Tukikamilisha uchunguzi tutarudi tena kuwapa mwelekeo wa hili. Kwa wakati huu Eneo hili litabaki kuwa eneo ambalo lilikuwa likifahamika kama ni sehemu ya marehemu Kulata, ili tuendelee na uchunguzi mwingine. Lakini pande zote mbili zisifanye uendelezaji wowote wa ili eneo mpaka tutakapofikia hitimisho la kujua kama huyu mzee alifoji mwandiko au mzee aliandika saini ya kwake, muhuri ni wa kwake na vinginevyo, ili na vyenyewe vyote tujiridhishe. Lakini wakati tunataka kujiridhisha kwenye hivyo vitu, bado tunatoa nafasi kwa mnunuaji akaendelea kuwaleta wale mashahidi ambao ni watoto wa yule mzee, waje wakiri kama kweli baba yetu aliweka muhuri na baba alichukua fedha na sisi tulikuwepo. Akiwepo hilo, akiwepo, tutachunguza mambo ya msingi, tutaangalia, tutashauriana. Lakini kwa sasa eneo hili liendelee kubaki kwa marehemu kwa sababu ni kuna makaburi. Tumekagua eneo lote, lina ukubwa wa nusu heka 70 kwa 30.
70 kwa 30.
Tumepata ukubwa wa nusu heka, na vielelezo kulikuwa na mabaki ya nyumba ya marehemu pamoja na makaburi ya wazee wao. Kwa hiyo kwa vielelezo hivyo bado familia hii ina uhalali wa msingi kabisa wa kuendelea kumiliki lile eneo.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.